Na Mtume sallallahu alayhi wasallam ana tabia ile ya kuingia ndani ya nyumba yake bwana, romantic vile, sio misahafu misikitini, misahafu chumbani, misahafu kitandani, utakula misahafu. Kuna shughuli nyingine kule nyumbani ambazo zawajibika wangojewa wewe. Mtume sallallahu alayhi wasallam akiingia ndani ya nyumba yake ataosha mikono, apige mswaki kwa sababu ya kupokea hugging, kisses za wake zake. Leo muona kizee kama mimi kiingia nyumbani cha busu busu mke ambaye mwanga huyu mzee huyu, la ilaha illa Allah, hana haya huyu mzee hivi hivi. Mwana Aisha atuambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akiingia na mimi mpaka bathroom. Mimi najua ukiyataja haya la hawla la hawla, mashekhe gani hawa sasa hivi, mambo gani haya? Ni mambo laisa albirra an tuwallu wujuhakum qibala almashriq walmaghrib, majumba yateketea kwa dhiki. Mmoja niuliza, Sheikh, mke wangu kila nikifika ntia vidude vile vya Walkman azunguka zunguka navyo ndani ya nyumba, Sheikh, mimi mfanya nini? Nikamwambia yuwasikiza nini? Asikiza music, yuwasikiza nyimbo. Nikamwambia imba wewe. Naona mimi macho yanavyoniangalia, lakini kumbukeni, hunna libasul lakum wa antum libasul lahunna nisaukum harthun lakum fa'atu, waingilieni kwa amri ya Mwenyezi Mungu. Alana bashiruhunna, sasa ngiliani wake zenu ngozi kwa ngozi. Wacha mambo kuna kutafuta masoksi ya kubambanya bambanya mambo haya, sijui kimbia nini, bashir.